Ikiwa tarehe 12 mwezi wa Disemba, huku Wakenya wakiweza kusherehekea siku ya Jamhuri Day, Rais wa Russia Mheshimiwa Vladimir Putin ameweza kuvunja kimya chake huku akiweza kumtumia ujumbe mzito Rais wa taifa la Kenya Dr. William Samoei Ruto. Mkuu huyo wa Russia ameweza kutoa mwito kwa Rais wa Kenya William Samoei Ruto huku akitaka aweze kupokea ujumbe wake wa pongezi kwa Wakenya kwa kuweza kuwapongeza siku hii ya Jamhuri Day ambayo wanaweza kuisherehekea kila tarehe 12 mwezi wa Disemba. Rais huyo Vladimir Putin ameweza kuendelea huku akimsisitiza Rais William Ruto ya kuwa uhusiano ulioko kati ya nchi hizi mbili, nchi ya Russia na Kenya, ni uhusiano ambao utaweza kukuza utulivu pamoja na usalama katika bara la Afrika. Rais huyo Vladimir Putin aliweza kutoa ujumbe wa bahati nzuri kwa Rais William Ruto pamoja na Wakenya wote huku akiweza kuwatakia kila la jema katika siku hii muhimu la taifa la Kenya. Nikinukuu maneno ama ujumbe alioweza kuutuma Rais wa Russia Vladimir Putin, nikinukuu aliandika hivi: "Please accept my sincere congratulations on the occasion of Kenya Jamhuri Day. The relations between our countries are traditionally friendly. I am convinced that their further development in various spheres meets the fundamental interest of Russian and Kenyan peoples and is in line with strengthening stability and security on the African continent. I wish you good health and success as well as happiness and prosperity to all Kenyan citizens." Hayo ni maneno aliyoweza kuyanukuu Rais wa Russia Vladimir Putin katika ujumbe wake wa pongezi kwa Rais William Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na ujumbe wake Vladimir Putin ama rais wa Russia? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.